Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz ameweza bwana hapa kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, na huu ujumbe bwana hapa naona umepata comments tofauti tofauti nyingi nyingi kweli kweli. Tunafahamu Esma sasa hivi yupo single, au sio? Ya, ni moja ya wanawake ambao walishindwa ndoa zao, so wakaamua tu kurudi na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Msizwa niliona bwana siku moja Msizwa alikuwa na Ostaz Juma na Musoma. Alafu Ostaz Juma na Musoma bwana akaposti video kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na Msizwa. Alafu baada ya kuposti ile video akawa anamwambia Msizwa kuwa niko hapa na shemeji yake Dynamo. Wacha hapa nikusikilizishe hii hapa video hii.
Yo, Msizwa. Siza hapa. Niko ofisini kwa shemeji yake na Dynamo. Niko nyumbani hapa eh. Si marafiki, kwa kama marafiki wa watu wa nyumbani sisi. Shemeji yake na Dynamo. Huyu ndo alimuoa yule dada yake Dynamo, ikatolewa zawadi ya gari. Na hapa salamu tu jamani, salamu tu kwa mbali. Yo,
So hiyo ni Ostaz Juma na Musoma alikutana na Msizwa kwenye lounge yake Msizwa Lounge, na wakawa wanapiga story mbili tatu. Sasa hapa tunafahamu bwana Esma baada ya kuachana na Msizwa alikuwa na mpango wa kwenda kuolewa tena na Petimani, lakini ndio hivyo akakuta Petimani tayari kuna mwanamke mwingine ambaye yupo naye, na Petimani akafanya chapchapu akamvisha pete ya uchumba na alimvisha kwanza promise ring ya uchumba, na sasa hivi kashamvisha kabisa pete ya uchumba, na wachumba ni wachumba halali kabisa ambao wanasubiria tu waweze kufunga ndoa yao. Sasa Esma bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti ujumbe ambapo anasema siku hizi hawasemi it's over, ni unanyamaziwa mpaka wewe mwenyewe una move on. Kwamba bwana siku hizi hakuna tena kusema it's over. Ni mwendo wa kunyamaza mpaka wewe mwenyewe unaamua kuchomoka kwenye mahusiano. Moja kati ya watu ambao wana hii tabia ya kutomwambia mwanamke kwamba it's over ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz unaambiwa toka amekuwa kwenye mahusiano na hawa wanawake wake wote, kina Penny, sijui akina Ezekieli, sijui akina Wolper, sijui akina nani, kina Wema Sepetu, kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari, kina Jokate, kina nani, wote hakuna mwanamke ambaye kashamwambia it's over. Yani ni mwanamke mwenyewe unapigwa matukio, unapigwa matukio, unapigwa matukio mpaka unaondoka mwenyewe. Mtu ambaye alipigwa matukio ya ukweli ukweli makali makali ni Tanasha Donna Oketch, lakini pia hata Zari the Boss Lady pia ni moja kati ya wanawake ambao walipigwa matukio mpaka wakajitoa wenyewe. Alianza kusalitiwa sana Zari the Boss Lady, kuchitiwa ile hadharani hadharani, kwa sababu hata leo ukimfuata Zari the Boss Lady ukamuuliza kuwa hebu tuambie nini kilichokutoa kwa Diamond Platnumz, ile main reason, atakwambia ni cheating. Kwa sababu tunakumbuka baada ya kutoka alienda mpaka BBC akalia Diamond Platnumz anakumbatia wanawake hadharani. Sasa watu wakasema okay, kumbe aliondoshwa kwa hicho kitu. Aliyekumbatiwa hadharani ni nani? Ni Wema Sepetu kwenye siku ya utambulisho wa Mbosso, alipokuwa anatambulishwa Mbosso. Wema Sepetu ni mmoja kati ya watu ambao walialikwa na Diamond Platnumz, alimkumbatia akamchuma akamfanyaje, watu wakafurahi wakashangilia. Unaona bwana, so hicho kitu pia Zari the Boss Lady kiliweza kumuuma sana, akasema ni mwanamke mwanaume ambaye anakumbatia watu hadharani na nini, kumbe ni matukio tu ambao Diamond Platnumz alikuwa anampiga mpaka Zari the Boss Lady mwenyewe akaamua kuondoka. Kwa Tanasha Donna Oketch na penyewe ni hivyo hivyo, alimpiga matukio mpaka mdada wa watu akaamua kuondoka mwenyewe. Tanasha anakwambia Diamond Platnumz waliishi tu fresh, lakini baadaye Diamond Platnumz akaanza ku lose ile interest ya kimapenzi. So Tanasha Donna Oketch akawa anaonekana kama si mwanamke ambaye anapaswa kuwa na Diamond. Yani Diamond Platnumz akawa kama anamuona, anamnyali, anamfanyaje, hamjali kama alivyokuwa anamjali mwanzo, hamkei kama ambavyo alikuwa anamkea, hamsikilizi, unajua zile. So Tanasha akaona okay, Huyu jamaa ameanza ku lose interest. Unaona bwana, ameshanachoka, yani kwa Kiswahili tunasema kamchoka, yani kwamba Tanasha alichokwa na Diamond Platnumz. Sasa hapa baada ya ESMA bwana kuwa amesema kuwa siku hizi hawasemi tena it's over, ni mwendo wa kunyamaziwa mpaka wewe mwenyewe una move on. Yakaja hapa comment za watu ni nyingi nyingi, kila mmoja anajaribu kufunguka lake. Kwa Hamisa Mobetto huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe nimeshaona tulikuwa tunadhani hamjaona hilo, ili tuendelee pia kuwapiga kimya kimya. Yakaja akasema bora kwenye maziwa kuliko aanze kuzunguka na videmu vingine hadharani, inaumiza sana hiyo. So huyu hapa anaamini kuwa ni bora tu kwenye maziwa akapotea mazima pasipo kuanza ila kuanza kuzunguka na videmu vingine hadharani wage inauma sana. Maana hiyo pia inaonyesha kuwa huyo mtu hakutaki, au sio? Ya kuanza kutoka na demdem na nini na nini na nini, maana it means wewe tena hauna thamani kwake kama ambavyo. Yakaja akasema kuwa hiyo kitu mbona ni muda sana, yaani mimi tangu mahusiano yangu ya kwanza kabisa hadi sasa sijawahi kumwambia mtu tuachane, mara sijui sijawahi pia mwambia kwamba wala sijawahi ambiwa tuachane. So hapa anasema hajawahi kumwambia wala hajawahi ambiwa, yaani ni kunyamaziana tu hadi siku utakapokuwa umenitoa moyoni na sikutii block, no, tunatazamana tu. Yakaja akasema kwamba inaitwa weka reverse, ukifanikiwa tunarudiana hivyo hivyo. WANAWAKE mwamba, anasemaje? Inaitwa weka reverse, ukifanikiwa tunarudiana hivyo hivyo. WANAWAKE mwamba akitoboa unarudiwa vizuri tu. Anasema hakikisha wanakuaga wasipokuaga, kwamba hakikisha wanakuaga wasipokuaga lazimisha uagwe. Okay, hapa mwingine akaja akasema kwamba sawa sawa kabisa, kwa sababu tushafika kwenye kile kizazi cha akufukuzaye akwambii toka. Yakaja akasema imeisha hiyo, ni kweli kabisa. Haya bwana, hizo ni comment za waja tofauti tofauti wameweza kuweka.